Chema kinakuja.
Kitu chema kinakuja.
Neno linasema hivi, anatujalia kupata kila kitu kwa kadri ya utajiri na utukufu uliomo ndani ya Kristo Yesu, wa Filipi 4:19. Utajiri wote, vitu vyote ni vya Baba yetu, anatujalia kupata. Yaani hata kama hujaona leo, kuna mtu mmoja atakuwa milionea hapa. Hata kama unaombaomba matembele kwa jirani, haya ni mapito ya muda tu. Kuna milioni 100 zitakuja kwenye maisha yako, kuna milioni nyingi zitafika kwako. Haijalishi nini leo unapafanya. Kuna kipindi tulikuwa tunaogea sabuni zile za komoa, yani kile kiserema cha mwisho, yani kile tunakitunza ili kisifanye nini? Kisiishe. Lakini saa imefika, tunachagua. Leo tunataka sabuni 5,000, leo tunataka sabuni 10,000, leo tunataka sabuni ya shilingi ngapi? Kwa sababu gani? Kuna mahali Yesu ametupeleka, tumefika kwenye kile anachokitaka. Na wewe utafika hapo, na wewe utafika hapo, na wewe utafika hapo, na wewe utakuwa hapo katika jina la Yesu. Sitakuwa chini tena. Sema sitakuwa chini tena.
Sitakuwa chini tena.
Maana baba yangu ana vitu vingi.
Maana baba yangu ana vitu vingi.
Paulo alikuwa anasema nimejifunza mengi.
Mm.
Kudhiliwa, kuona shida, kuona njaa, kuwa na vitu vingi, lakini katika yote bado yeye ni Mungu. Hapo uko chuo cha kiroho. Unapitishwa leo hamna chakula, unahangaika, jamani sina kabisa, sina. Ili saa Mungu akija kujitwalia utukufu, usiseme ni akili zangu, unasema hakika huyu ni Bwana. Kama asingekuwa na mimi, Israeli aseme sasa. Kama asingenibariki, Israeli aseme sasa. Kama asingenitengenezea njia, Israeli aseme sasa. Vitu vya kiroho vinapatikana hivi. Kwanza unadharauliwa, unadharauliwa, unadharauliwa. Kwanza unapitishwa, pitishwa, pitishwa. Kwanza na hivi mfano tu, wakati wewe unakuja kwa mtumishi wa Mungu Nabii Yusufu Utonga. Wewe unajua Pastor atakuwa mchungaji. Si pengine unasema tu kadada yake na vivazi vyake hivi. Wacha pita pita. Kumbe Mungu anapokupitisha na kupitisha, anatafuta majira sahihi ambayo kila mwanadamu atasema hakika hapa kuna Mungu. Kwa sababu gani? Tumemuona huyo akiwa na aibu aibu, lakini sasa hivi tumemuona kwenye nini? Kwenye utukufu. Mwambie jirani yeye, pito lako hilo lisikufanye uchanganyikiwe Bwana. Haya majaribu yasikufanye utoke kwa Mungu Bwana. Mungu tuliye nayo atakupitisha kwenye moto, moto hautakuunguza wewe. Utapita kwenye maji, maji hayatakugarikisha wewe. Utapita kwenye changamoto, zile changamoto hazitakumeza. Utapita katikati ya mateso, huyo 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 huyo, mwisho saa umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, kwa sababu tunaye Mungu wa majira na nyakati.
Amen.
Acha kujiona mnyonge mnyonge Bwana, acha kujiona uko chini.
Mm. Amen.
Haya ni majira ya kuandaliwa, na hayo majira yanakuwa mabaya sana.
Amina. Amina.
Majira ya kuandaliwa na Mungu, unaweza mpaka ukamwona Mungu ameniacha, unaweza ukamwona Mungu mbona amenitupa. Hajakutupa. Na kipindi hicho akuonee huruma, wewe utakula madagaa, zinaga lazima nini nyanya. Utakula. Siku moja rafiki yangu mama mmoja alipita nyumbani akasema, Pastor Mary, mimi napenda zidagala. Alisema kule Kitanga sasa. Hivi zidagala nyinyi mnazipenda, maana nyumbani kila nikiingia zinanukia zidagala. Nikamwambia bwana, yaani hizi zina calcium nyingi. Kumbe sio calcium, bali maisha yametupiga. Bali kuna vitu haviendi, bali kuna mambo tunapita. Zina calcium nyingi. Nikamwambia kwanza hawa ndio wana vitamini nyingi kuliko samaki wakubwa. Hivi kuna mtu hapendi kula samaki wakubwa? Naona dada akanicheki akasema huyu sasa uokovu wake umeenda kwenye akili mbovu. Unajua waliokoka mara nyingi wakipishwa kwenye mambo ya Mungu unaonekana kama kidogo azimu azimu. Akanicheki akasema huyu sasa uokovu wake mwenzangu umepitiliza. Sema yeye basi Mungu akinibariki nitapita pita hapa kesho. Sasa Bwana akubariki sana. Lakini hakuna kuonyesha unyonge. Sawa, tunatembea tembea, kwa sababu tunatembea tuna nauli, lakini tunajua saa ikifika kuna magari Bwana anaenda kuyaachilia. Nitayaendesha kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Nitaendesha. Sitakuwa wa kawaida. Sitakuwa wa chini, kwa sababu yanakuja, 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 yanakuja tena yatakushangaza. Hivi vitu mnavyoona vidogo vidogo, hivi vitu ni vidogo vidogo sana. Mungu anatuonyesha kwamba nipo ili tusikate nini tamaa. Yaani nipo, lakini sio baraka zetu.
Yaani kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo tunaenda kuvipata na vitafika kwenye maisha yetu na vitaonekana kwenye maisha yetu na vitatokea. Sema vinatokea. Sema Yesu, kila aliyekujia wewe hukumtupa nje, ulimsogeza kwako, ukamtakasa, ukamtakasa, ukamweka palipo juu.
Sogeza kwako. Ukamtakasa. Ukamtakasa. Ukamweka palipo juu.
Nami nitakase Bwana, niweke palipo juu, nikutanishe na baraka zako katika jina la Yesu.
Nami nitakase. Niweke palipo juu. Nikutanishe na baraka zako. Katika jina la Yesu.
Katika vitu vya kiroho kujifunza ni zile kanuni nne alizopitia Bwana Yesu. Lazima Mkristo apitie. Alizaliwa, alafu akaanza kutumika tumika, alafu akapita kwenye nini? Mateso, alafu akaenda kwenye nini? Kwenye kaburi. Kuna watu wako kwenye makaburi sasa hivi kiroho, wanapitishwa kwenye mapito, wako kwenye kaburi, akifurukute hivi, afurukute mpaka malaika waje wakutoe hapo, alafu akatoka kwenye utukufu. Ndivyo watoto wa Mungu wako hivyo. Anaweza akaua kwanza mawazo yako huko kwenye kaburi, anaua tabia zako huko kwenye kaburi, anaua matendo yako. Kumbe sasa yuko kwenye nini? Kwenye kaburi, anaua vitu asivyovitaka. Yesu amekutumbukiza kwenye kaburi fulani la kiroho, alafu anaua, alafu akikutoa hapo, ni chombo cha Bwana cha kupulia nafaka. Kikisimama kinapulia ngano, kinapula vitu vikubwa vya kiroho. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Katika jina la Yesu.
Ibada ni kitu muhimu sana.